The Kagame Cup here as we get ready for the action. Just thanking you very much for spending your time with us as we are celebrating everything there is to celebrate in this one.
Kwa moja leo Gor Mahia.
We'd like to thank you very, very much. And of course, the two sides are getting ready to come out. Just getting ready to come out here very, very shortly. So just waiting to their dressing today, putting on blue. And the center referee, Salim Mashud, all the way from Uganda, will be making sure that there is a good game to be played here tonight at the Dar es Salaam National Stadium. So wherever you're watching this match from, it is Port from Djibouti, well up against Gor Mahia all the way from Kenya in this CECAFA Kagame Cup of 2018, live all the way from the National Stadium down here in Dar es Salaam. And it is Gor Mahia will be fighting very hard to win this one, together with, of course, Ports from Djibouti has already qualified to the next round. They can qualify.
Lakini ukiangalia kikosi hiki cha AS Port wengi walikipa nafasi ndogo, lakini hivi sasa kimeng'ang'ana. Gor Mahia na Rayo wako nyuma yao, na leo wanatafuta angalau wakipata alama moja inaweza ikabadili upepo wakaenda robo finali, na wanatoka Djibouti ambako wengi wanaona soka lao liko chini. Itakuwaje kwa dakika zote 90 za mpambano huu, watakuwa ni Gor Mahia ama AS Port ya Djibouti kwenda katika hatua inayofuata ya mashindano haya ya Kagame Cup ama kombe la Kagame, ambapo ukiangalia kikosi cha Gor Mahia chini ya kocha Dylan Kerr Mwingereza huyu ambaye amewahi kufundisha Simba kinafanya vizuri katika soka la Afrika Mashariki. Lakini AS Port kikosi chao hicho, golikipa kule ataendelea kubaki Lumia Sulaita, lakini vile vile walinzi wake ni Wais Daud pamoja na Frank Ndayisenga, wakati makapteni wa timu zote mbili wako pale, referee akiwa ni Mashud Sali kutoka Uganda, wakati line 1 ni Diki Okelo kutoka Uganda pia, na line 2 ni Gasim Mudir kutoka Somalia, na pale mezani yuko Emmanuel Mwandembwa kutoka hapa Tanzania. Kikosi cha Ker kina wachezaji wale wale ambao wamezoeleka, Mieno Humphrey, Momanyi Charles, bila kumsahau Ondieki Bernard na Tuyisenge Jackie, moja kati ya washambuliaji wazuri kabisa ambao tutaweza kuona kandanda yao hivi punde.
Gor Mahia, Dylan Kerr huyo kocha wa timu ya Gor Mahia aliwahi kupita Tanzania akiwa anaifundisha klabu ya Simba.
Kocha huyo wa kikosi cha AS Port ya Djibouti.
Sharma Kemiad, kocha huyo wa timu ya Ports ya Djibouti, kwenye michezo yake miwili dhidi ya Lydia Ludi pamoja na Rayon Sports, leo dhidi ya Gor Mahia.
Wakati wote mpambano huu utaanza. Referee anasema sasa ngoma ianze, dakika 45 za kwanza, mchezo wa kombe la Kagame, AS Port dhidi ya Gor Mahia, pambano wa kutafuta alama tatu muhimu kuelekea hatua ya robo finali ya mashindano haya makubwa kabisa ngazi ya klabu Afrika Mashariki na Kati. Otieno wanajipanga bado, Godfrey Walusimbi wataweza kuvunja giza uzuri kabisa Wafula Innocent. Goal kick za Guikan Ephraim, alijaribu alitaka kutafuta nafasi nzuri ile, kwa ni Wendo ule Ernest
Naweza ikamfikia vizuri na kushirikiana katika kuidhuru Gor Mahia.
Wafula anaingiza ndani kule, goalkeeper anacheza uzuri kabisa Lumia Sulaita anawanyima nafasi Gor Mahia kupata goli. Alimsetia vizuri sana Tuyisenge Jaki, anapoteza. Otieno Philemon anamwekea Wafula Innocent, yule mlinzi amecheza sijui nini. Wafula bado anapiga vipasi, nafasi nzuri sana. Oh! Goli moja hilo kwa Gor Mahia Kogalo. Ni goli ambalo limefungwa kwa makosa ya walinzi wa AS Port ya Djibouti, kwa ni goli la kuongoza. Tazama, iliwekwa kirahisi. Tazama mlinzi yule alichokifanya, aliruka tu hivi K9.
Wafula Innocent anafanya kazi nzuri sana.
Ya kuambana mpira.
Ikamkuta katika nafasi rahisi kabisa Otieno Philemon.
Otieno Philemon anaweka mpira nyavuni
Dufrey amepoteza, refa asema ni foul.
kutaka kupitisha mpira ule. Godfrey Walusimbi
Wafula, goal kick.
alikuwa na uwezo wa kufanya zaidi.
Wafula Innocent anamwekea Tuyisenge, taka kumpoteza goalkeeper, bahati nzuri akauwai. Yule ni Frank Ndayisenga, mlinzi yule wa AS Port.
Frank Ndayisenga, mlinzi wa Ports ya Djibouti ambaye ni raia wa Burundi.
Duale gongea na uzuri, nafasi nzuri, cheza uzuri kabisa ile. Moman Charles, kona AS Port
Sasa kwa mara ya kwanza AS Port wanatengeneza shambulizi zuri, lakini alikuweza kumaliziwa kutokana na uharaka ambao wamekuwa nayo safu ya ulinzi ya timu ya Gor Mahia.
ameshaanza kona, refa sema weka hapo, inawekwa kona, nafasi nzuri sana kaitoa ile Frank Ndayisenga, sijui alikuwa anataka kufunga ama alikuwa anaokoa.
Frank Ndayisenga alikuwa anataka kupiga acrobatic, lakini hakujua ni eneo gani ambalo alikuwa, kwa sababu alikuwa amelipa goli mgongo. Binuka, mpira unaenda nje.
Gor Mahia captain yule, inaingizwa nzuri ile, wapoteza goal kick.
Captain Aaron Shakava alikuwa anaonekana anaitamani muda mrefu sana, alikuwa anajaribu kupiga acrobatic ile. Wanapoteza mipira sana kirahisi Ports, na wanaitafuta kwa shida sana, na umakini sio mkubwa sana kwa upande wao kwenye maeneo yote, kuanzia kwenye ulinzi, kwenye
Tuone kama ataweza kuitumia. Godfrey Walusimbi anaingiza kona nzuri ile, weka kichwa kule, bao la pili, bao la pili kwa Gor Mahia, kichwa kizuri kabisa kile ambacho kinaunganishwa ni mlinzi yule, ni Momani Charles anaunganisha kona muru ambayo imechongwa na Godfrey.
Momanyi Charles.
Ilipigwa kona ile akiwa yeye mwenye free header akakwamisha mpira ndani ya kamba, 2-0.
Gor Mahia wanaongeza uongozi wao kwenye uwanja wa Taifa dhidi ya Ports, AS Ports kutoka nchini Djibouti, wakiwa na faida ya kuwa na mchezaji mmoja zaidi uwanjani baada ya mchezaji wa timu ya AS Ports Ibrahim Aden Wasama kuwa anatibiwa
Duale si wa mchezo mchezo, anaweka pasi nzuri hii, nafasi wewe, cheza goalkeeper, cheza uzuri kabisa yule. Wacha tuone wanajipanga tena. AS Port inaingizwa ile, goalkeeper Oluoch Boniface acheza shambulizi zuri wamefanya
kabisa AS Ports, lakini lile shuti la Ladu Fofana aliweka mkono vizuri kabisa Oluoch Boniface na kuweza kuliondoa.
ile. Dakika 3 za kipindi cha pili zikiwa zimekatika, refa anasema weka hapo goal kick, hakuna foul, silete ujanja ujanja hapa. Taka penalty mchekea namna hii.
Frank Ndayisenga alienda jino kwa jino,
Ondieke Bernard.
alikuwa ni Ondiek Bernard yule mpaka mwisho.
Baba twende wote mjini hiyo. Sasa zamu yao Otieno Philemon anamwekea vizuri Ndaisenge, kona.
Fanya kazi nzuri sana Frank Ndayisenga, alienda vizuri kabisa kumzuia Jack Tuyisenge. Jack Tuyisenge kazuiliwa na Frank Ndayisenga.
Kuna goli lile la Momanyi lilifungwa kwa kona akicheza Walusimbi, ni Walusimbi tena.
Safari hii ulimkuta Gaikan Ephraim. Shakava Haron anawekea mbele Goikan Walusimi, weka ndani kule, nafasi nyingine ile, weka ndani wamepoteza ile
Guikan Ephraim bado hajaweza kuzifumania nyavu. Angalia, alitokea vizuri Mia Sulei, goalkeeper wa timu ya Ports, akauondoa kwenye uwezekano wa kuweza kumkuta Jack Tuisenge.
Kona ile, anaweka pasi Ndaisenge, anaweka pembeni kule Samuel Onyango.
Bado hawajaweza kutulia vizuri Gor Mahia pindi ambapo wanafika kwenye eneo la 18. Jack Tuisenge kosa nafasi kadhaa, na sasa hivi ilikuwa kwa Onyango
Kama najibu mapigo huko nyuma, ambayo ishazungumzwa sana, walikosea wale wa mwanzo kuitafsiri ile counter attack. Wakati wa dakika zile tatu zimeshamalizika, Gor Mahia robo finali. Wakati huo AS Port wao wakisubiri hatima yao kwa maana ya nafasi ya best loser. Hata hivyo waliotea kupata point kule mwanzoni kwa kiwango walichokionyesha ni cha chini kabisa AS Port.
kabisa. Mechi dhidi ya Lydia Ludic kutoka kule nchini Burundi, lakini katika mchezo wa pili dhidi ya Rayon Sport.
Sasa hizi timu Gor Mahia na Rayo wanafanana kila kitu. Kila kitu, magoli 6 ya kufunga kwa Gor Mahia na amefungwa 4, ukiminus 2. Hawa wamefungwa 7, 7 ni 6 na wenyewe 6 kwa 4 unapata 2. Sasa nani atakwenda? Tupate na kusubiri hapa. 60% za umiliki wa soka kwa Gor Mahia, 40 kwa AS Port. Mechi.
Naam, dakika 90 zikiwa zimekamilika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, hatua ya makundi CECAFA Kagame Cup 2018, mchezo kati ya AS Sports ya kule Djibouti dhidi ya timu ya Gor Mahia kutoka nchini Kenya, ambapo imemalizika kwa magoli 2-0, timu hii ya Djibouti ikiwa imefungwa. Ninaye mchezaji hapa Kiraka au center for timu hii. Mmefanikiwa kupita katika hatua hii, lakini ukiwa kama best loser. Mmefungwa magoli 2 kipindi cha kwanza. Nini ambacho kilipelekea kipindi cha pili mkabadilika hasa, na sababu hasa kubwa iliyosababisha mfungwe katika kipindi cha kwanza?
Nashukuru kwanza kuona tunamaliza game kwa salama. Na wanakuambia katika mchezo wa mpira mnapambana wawili, ila mwenye kushinda anaweza kuwa ni mmoja, sababu kwenye game yote yanatokea. Kwa hiyo game ya kwanza tumeshinda, game ya pili tukadraw, game ya tatu tukafungwa. Ndio hivyo kwenye game yote inatokea, kwa sababu hatukuwa tumekuja eti kufungwa, hapana. Tumekuwa tunakuja kushinda, ila ndio hivyo matokeo yamefikia hivyo.
Nini unahisi kipindi cha kwanza mlikuwa hamjakaa sawa sawa?
Inaweza ikawezekana sababu ukitizama gisi tumecheza kipindi cha kwanza na gisi tumecheza kipindi cha pili piko tofauti mkubwa sana. Ukitizama kipindi cha pili tumejaribu kutembeza mpira na tukapata nafasi nyingi sana tukashindwa kuzitumia vizuri.
Mmepita lakini mkiwa katika nafasi ya tatu mnakwenda kama best loser. Hili unaliongelea vipi kwa timu mtakazokwenda kukutana nazo katika robo finali?
Nashukuru sana kuona kwanza tumepita, sababu inatupatia nguvu zaidi ili huko mbele tuendapo saa zingine tutafaa vizuri kutokana na mazoezi tunaenda kufanya ili tukosoe haya eneo yametokea.
Okay, all the best. Naam, nageuka upande wa pili kwa upande wa Gor Mahia. Ongereni, mmefanikiwa kutinga katika hatua ya robo finali na lakini mkiwa katika nafasi ya pili, Rayon anaweza kawa ameongoza kwenye kundi lenu. Mchezo unaozungumziaje?
Okay, mchezo umekuwa mgumu kwa kuwa wako na timu nzuri, wako na speed, lakini tumejizatiti. Leo tulikuwa lazima tushinde kwa kuwa mechi mbili za kwanza hajacheza vizuri, timu ilikuwa inatoka chini na equalize, lakini tumecheza vizuri kupata ushindi.
Nini hasa kilichopelekea kipindi cha pili mshindwe kupata matokeo? Mmepata matokeo kipindi cha kwanza, kipindi cha pili imekuwa ngumu kwenu.
Okay, pia hiyo timu ilikuwa imejizatiti sana kukuja kutafuta mabao kipindi cha pili. Sasa sisi tulikuja kipindi cha pili at least tupossess mpira tu na tuzuie tusipate kufungwa kwa kuwa tumeconcede bao dakika za mwisho mwisho.
Sasa mnakwenda katika hatua ya robo fainali, nini wategemee Gor Mahia na mashabiki ambao wameambatana nyinyi?
Ni tournament, hatuwezi sema tuweza shinda ama tuweza shindwa. Mechi tutakutana na hiyo timu yenye tutapewa hiyo, tutang'ang'ana tu nao vilivyo, lakini hatuwezi sema ni rahisi. Tournament bado ni ngumu.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.